Kumwondoa Rais Magufuli kwa sasa asiweze kukamilisha miradi mikubwa ya kiuchumi aliyoiasisi na kumwondoa kwenye udhibiti wa rasilimali za nchi, hii ni sawa na kuirudisha Tanzania kwenye umaskini na kuiuza nchi kwa mabeberu. Huu ndio usaliti dhidi ya nchi. Mwisho, kumwongezea Rais Magufuli kipindi cha pili kuendeleza mikakati ya kiuchumi kutoka uchumi wa kati kwenda uchumi wa kwanza, huo ndio uzalendo kwa nchi. Sasa ushahidi wa kitafiti, maana siropoki, nikupitishe tu kwenye ushahidi wa kitafiti. Ripoti ya World Economic Forum Executive Opinion Survey ya mwaka 2019, Tanzania imetajwa kuwa nchi ya 28 kati ya nchi 186 duniani zilizofanyiwa tathmini na kudhihirishwa umadhubuti katika usimamizi wa matumizi ya fedha za umma. Rekodi hii inathibitisha kuwa hata dunia inatambua kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anajenga serikali yenye nidhamu ya matumizi, hata kuwa na rekodi kubwa sio tu barani Afrika bali duniani kote. Ukuaji wa uchumi. Tathmini ya Benki ya Dunia iliitangaza Tanzania kuwa imefuzu kuingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati duniani miaka mitano kabla mwaka wa kufikia lengo hilo ambao ulikuwa ni mwaka 2025. Nataka nikwambie, tunapozungumza hivi sasa, kati ya nchi 10 tajiri katika Afrika, Tanzania ni moja kati ya nchi 10 tajiri katika Afrika. Na aliyetufikisha hapo ni Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ushahidi mwingine, kwa mujibu, huu ni wa hivi karibuni, kwa mujibu wa shirika la utafiti la Trends Dynamics Consulting. Hili ni shirika ambalo lina uhusiano na taasisi kubwa za kimataifa kama UNDP, USAID, Oxford. Limefanya tathmini ya mwenendo wa kampeni za uchaguzi unaoendelea nchini Tanzania na kuwasilisha ripoti kama ifuatavyo. Mgombea wa nafasi ya urais Dr. John Magufuli amepata wanaomkubali kwamba aendelee kuwa rais ni 79% katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa Tanzania bara ni 80%. Anayemfuata ana 19% tu. Kwa hiyo kuna umbali hapo wa 60%. Na waliopiga kura hizi, kitu kilichonishangaza ni watu wa umri kuanzia miaka 18 mpaka 35, ambao ni 88% Ya waliojiandikisha kupiga kura, na inatarajiwa katika hao asilimia 94 watakwenda kupiga kura tarehe 28.